Yo, hey guys, today another reaction video. Ooh. So, hope mta enjoy the video. Kind of iko interesting kidogo, so hope.
There's a reason why we're usually told, think before you speak. And I'm telling this to myself because as many of us hapa, mimi I was raised by African parents, strict African parents to be precise, okay? Saizi ndo ninaanza at least kukuwa na a little bit of leeway, freedom hapa na pale. But mimi, with all my brains and right senses, okay, I went ahead and I put a photo of me and my boyfriend as my wallpaper. No big deal, no issue. It's my phone, right?
No big deal, no issue, it's my phone. Mi hushangaa, why do you all people mnaekanga kwa relationship unaeka sijui mpenzi wako kama wallpaper, sijui kama profile photo. Bro. Mi naonanga that is the most dumb thing ever. But wanasemanga mapenzi ni blind, so mapenzi ni blind.
I go ahead and I leave it hapo kwa counter, knowing very well that my mother is around there. Eh? Knowing very well that ako tu hapo. Sawa, I'm not saying having a boyfriend is bad. It's not bad. But remember, African parents, eh? Hizi vitu si, we are not westernized, hizi si wazungu. Hizi vitu, okay, hazikwangi tu ati you do them helter skelter. No, but Rene nani? I went, left it there. Mimi nikiwa on the other side, like tuko kitchen. Mimi niko hiyo ng'ambo ingine yako huko karibu na simu yangu. I hear ping. My mother's eyes dash where? On my phone. And what does she proceed to say? Haya, unani? What do my lips proceed to say back? Boyfriend. You know, I heard myself speak, and I was like, Rene, Rene, you literally, you don't want peace. You want problems. That's not the only, that's not, yeah, that's not all. Okay, yeah, this is shida. My boyfriend has silver teeth. Yeah.
Kuisha. Your parent anaona silver teeth. Your mama akiona tattoos. Akiona piercings kwa kijana. Akole, ulululu. No, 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 no. What is happening here? What is happening? Hii ni danger zone. Hii ni what do you mean akona silver tooth? What do you mean? Hiyo ni red flag. Because your parents wanajua at the end of the day, hata wao wame experience. Venye si watu wa young tunajionanga ni kama you're Mr. Know-it-all, ni kama your parents hawajaifanya hizi vitu before.
My African parents, my African mom, my very strict mom is seeing my boyfriend on my phone. With me, tumepiga smile vizuri sana. My mom proceeds to say, haya, akona meno ya chuma, mwambia ni silver. Okay, sawa sawa basi Madam Silver. Wewe nimechukua screenshot. Nitatumia baba yako. And mimi and my confidence. Confidence. I'm there like, kwani shida iko wapi? Yeah, he's a good person. Shida iko wapi? Mi sioni shida. I'm just there laughing, kikiki, ha, ha, but I'm screaming at the top of my lungs. Kwa roho, niko hapo zile za, my God, why send it to my mother? You know, I asked her, sasa mbona umtumie? So, mbona umtumie nini? For what reason? Ay. Yeah, so my
Hey, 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 they are married couples, lazima waongee bana. Hiyo ndio kitu nilikuja kujua, parents huambiana everything, ni venye mmoja atajifanya ni kaa hajui anything. Atajifanya tu ng'ombe, like wanaambiana tu like unajua wanajua chenye wanacheza. Ah, wewe usimwambie nimekuambia nini nini, yeye atajifanya hajui. Hata maybe utamwambia something for the wewe unafikiria ni the first time, kumbe alijua kitambo, aliambiwa na either your mom or dad. Yeye ako hapo like, oh, kumbe hayo, anajifanya tu mshenzi na bado alikuwa anajua. But alikuwa anajua.
My nickname in the house is Madam Silver, so yeah.
And as for the screenshot, I don't know whether she was serious, but either way, you know what? Sisi ni watu wakubwa. I feel like it is time. It's time for me to accept that I have already made my bed. Now I need to lie in it. Anyways, shout out to my very, very good boyfriend. He's amazing. He's mwah, nampenda sana. And wish me luck, guys. Yeah.
You know, one thing yenye sijaielewa with African parents, they have a problem ukianza kudate, but at the same time, the strict ones yani, but at the same time utafika age fulani and then unasikia like girlfriend ama boyfriend yako ako wapi? Yo, I want a child. Oh, utafanya nikufe bila sijaona ukioa ama sijaona my grandchild. Uko leo, a few years ago ulikuwa na shida. Sasa kunaendaje?
Niko tu na swali moja. Wanaume after mechi, haraka inakuanga ya kwenda wapi? Unamaliza tu hivi ashachomoka. Eh? Haraka inakuanga ya kwenda wapi? Relax. Hii dunia hakunanga haraka. Tulia bana. Oh, unachomoka ni kama unafukuzwa ama ni kama unatoroka kitu. Tulia, relax. Wacha kanini kajikunje mpaka kajitoe kenyewe. Eh? Hamjui vile hiyo kama nini ama mimi na kufinya finya nafanya ile kitu. Sasa wewe unamaliza kama ume relax bana. Mna tuboingi by the way. Hiyo si kitu, si funny by the way, si funny.
Wanaume after mechi haraka inakwanga kwenda wapi? Inaitwa post nut clarity. Post nut clarity. Akili inarudi kwa the normal head. And then uko like, get away from me bana, niondokee, acha mimi niende niendelee na whatever I was doing. But to be honest with you all, a lot of times inaboingi. Ukikaa chini ukishamwaga, like ina boy, uko sensitive, skin yako iko sensitive. Kwanza kama umefanya mechi safi, skin yako iko sensitive, umechoka, unataka umeshamwaga, una feel satisfied. Uko like, we kama manzi mbona unataka kwanza kunishikashika? Ugh, stay away from me bana. Ugh. Kishamwaga, stay away from me. Ugh. Stay away. Tumeshamaliza kazi. Anyway, that is the end of the video. Hope you may enjoy, so make sure you subscribe and like the video. Tufike what? Sasa ni kwa 50 subscribers I think. Tufike so bana, tufike 100.